Mimi nataka niseme jambo la kwanza. Saa hii tukiwa hapa, tukiwa tumekaa hapa, William Ruto yuko Naivasha. Saa hii. Mnanipata? William Ruto kule Naivasha anajipigia kifua, anaambia watu wa Naivasha vile yeye amepeleka bandari huko na vijana wamepewa ajira huko. Saa hii wewe si ni yule yule Ruto ulikuwa hapa juzi ukisema ati bandari utairudisha? Kuna mtu conman kuliko wewe? Sijawahi kuona mtu mrongo kama William Ruto. Juzi ilikuwa hapa Mombasa ukisema, oh, bandari imeondolewa, mimi nitairudisha. Mimi nikasema wewe ndio leo uko Naivasha, waambia watu wa Naivasha ati oh, hii bandari nimeleta mimi hapa, ajira nimeleta mimi hapa. Na mimi nataka niwaambie watu wa Mariakani na Pwani na Kenya kwa jumla, kwa sababu kuna watu wengine hapa wanatembea tembea wakipiga story, wakijaribu kuhadaa watu. Mimi nataka niwakumbushe huyu William Ruto ni yule yule naibu rais, eh? Watu wa Mariakani, nataka niwaambie William Ruto ni yule yule naibu wa rais. Na William Ruto amekuwa katika kiti cha ofisi ya naibu wa rais kuanzia mwaka wa 2013. Tumeelewana? Sasa wewe nataka nikuulize, kama William Ruto hakuweza kufanya kwa miaka 10, ataweza leo?